Mama wa Kambo. Niliporudi shambani Jumatano jioni, buti la maji lilikuwa linavuja chini. Maji yalitapakaa sakafuni, nikaanza kukoroga kwa kitambaa bila mipango. Mama wa kambo alifika akiwa na ndoo tupu na kipande cha sabuni. Akasema, "Kwanza ziba, kisha futa." Alinionyesha jinsi ya kujaza bango la mpuko kwa kitambaa kikavu, maji yakapungua kutoka mtiririko wa haraka hadi tone. Sikufanikiwa mara moja, lakini aliniruhusu nikadirie nguvu ya kukaza bila kunishika mkono. Baada ya kuziba ufa, tuliweka ndoo chini ya tone, kisha tukatawanya majukumu: mimi nikakusanya maji sakafuni, yeye akayasukuma kuelekea mitaro. Hatukuongea mengi, redio ya jirani ilikuwa inacheza taarab, na sisi tukafuata mdundo kwa kufagia. Aliponiambia, "Acha pengo dogo la maji hapo, litatusaidia kuona kama tone imerudi," nilielewa alitaka alama, si usafi mkamilifu. Mchana uliofuata baba alimuita fundi, lakini wakati huo tulikuwa tayari tunajua panapovuja na jinsi ya kupunguza madhara. Nilipotazama ndoo ile sikufikiria tu tone. Nilikumbuka mkono wangu ukijifunza kukaza kwa kadiri isiyoyapasua kitambaa. Sehemu ya 68. Si buti kavu, ni ndoo iliyowekwa kwa makusudi, kitambaa kilichokaza ufa na pengo dogo tuliloliwacha kama alama. Hatujengi uhusiano kwa maneno makubwa, tunajenga kwa kuziba pamoja. Maji yanapovuja, tunajifunza kudhibiti tone kabla fundi hajafika.